Unaishi vyovyote. Na ndio maana ukitaka kukorofishana na Mungu, muongelee uongo, mwambie Mungu nakuabudu, Mungu nakuabudu, halafu anakutaka kumfanyia ibada halisi, hakuoni. Lazima atadili na maisha yako. Utakuwa unaona kuna mambo yanakuwa hayaendi. Na wakati mwingine anaweza kukupeleka hata mahali unaona mauti hapa, hapo akakuokoa kwenye mauti. Unaweza ukawa na kiburi bado usijielewi. Kuna siku atakuruhusu kabisa ufe, halafu kujikuta umetokezea kuzimu. Unaanza kuwaza kurudi, haiwezekani. Na kwa kuwa kufa huwa hakuonekani kama umekufa, utajigundua kwamba umekufa kwa sababu huwezi kurudi nyumbani, watu wakawa na kuangalia. Unaanza kuangalia watu wanalia, hii amekufa. Unajaribu kurudi uanze kuongea nao, unakuta hawakuelewi wala hawakuoni, ushakufa hapo. Zingatia ibada, ipande hiyo mbegu yawe maisha. Mwabudu Mungu kuliko kitu chochote kilicho duniani. Fanya Mungu ndani yako awe ni Mungu ambaye huwezi kumwekea kawaida. Na hii mbegu uiishi, yani isiwe na muda wa kupungua. Huo mti huo umwagilie masaa yote, huo unatoa matunda ya ibada, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya 11. Ufanye kwamba ndio maisha yako, ndio utakuwa na uzima ndani yako usiokoma. Na kwanza hutazeeka haraka. Mti ulio kando kando ya mto huwa hauzeeki. Masaa yote unakuwa na nguvu, utakuwa na nawiri, wala hutakaa uone umekufa wala kuzeeka. Maana mti ukizeeka unakoma kutoa matunda. Amen. Kitu kinaitwa ibada usikiwekee mzaha, kifanyie katika hali ya mipango, tena ya kutetemeka. Mfanyie Mungu ibada siku zote zinazotakiwa kumfanyia. Usijigombanishe na Mungu. Kuna watu hawaamini Mungu vizuri, wanatafuta njia nyingi. Haiwezekani. Kwenye kila njia unaiendea maisha ya Mungu itakuumiza baadaye, hata kama sio sahihi. Na ya maumivu yake ni magumu, na ni magumu magumu kweli kweli. Ni heri ukawe bawaba katika nyumba ya Mungu kuliko kuwa mpumbavu katika milango ya shetani. Na upumbavu maana yake ulikuwa unaijua kweli hukuikubali. Unahitaji kupanda mbegu itakayokupa matunda ya siku zote. Okoka kweli kweli. Na wokovu wa kweli ni ibada. Ukifanya mizaa utakuwa unasikia habari za Mungu mbali na zinakuwa hazikuhusu. Yesu akusaidie. Badilisha mifumo uishi wewe. Tamani ibada uishi wewe. Ukiwa na ibada utakuwa unaona watu wanakufa, wewe unaendelea kuishi. Ukiwa na ibada utakuwa unaona wewe maisha yako yanachanua, wengine wanalia kila siku. Mtu mwenye ibada hawazi atakachotaka kifanyike. Yeye huingia katika kufanya ibada, maana huko ndo anajua ziko njia za mambo anayotamani yafanyike. Maana ibada ndio inaruhusu nguvu ya Mungu itende kitu kwa mtu. Hiyo ni mbegu. Alafu ni mbegu iliyo njema, alafu inayokuwa na uhakika wa kukuzalia matunda. Maana hiyo mbegu haina kiangazi, yenyewe huzaa matunda wakati wote. Sawa na Zaburi ya kwanza. Amen.
Yoyote unayopambana unakuta hayaeleweki, hayaendi, hauna ibada kamilifu ndani yako na hujaweka bidii kuwa na ibada kamili. Mtu anayeweka bidii kuitafuta ibada, Mungu humwangalia sana na kumpa neema ya mafanikio. Ni ulinzi, ni nguvu ya uzima, ibada. Ukiwa na ibada unakuwa na muda pia wa kutafakari Mungu. Maana pasipo kutafakari huwezi ukaiona ibada, na pasipokuwa na ibada huwezi ukawa na nguvu ya kumtafakari Mungu. Mungu yupo karibu sana na wale wamchao. Si imesema hivyo? Tumeangalia kwenye Zaburi inasema yupo karibu sana na wamchao, na anawatuma malaika zake wamzungukie na kuwaokoa. Na Mungu anaposema hivyo, maana yake mwanadamu aliyoko duniani huwindwa kama mawindo, kama yanavyowindwa mawindo ya mwituni na wanyama wakali. Ukipungukiwa maarifa ya kumcha Mungu, kuwindwa kwako kunakuwa kwepesi na kukamatwa kwako ni kwepesi, kwa sababu unakuwa huna ulinzi. Maana yake nini? Panakuwa hakuna nguvu inayomtia hofu adui yako akuache. Adui amekukamia, anakufuatia kwa nyuma, anakukimbiza. Umekimbia mwendo wa muda mrefu. Na wengine si wanaotaga ndoto. Anakimbizwa na mtu, hamwachi, anakimbia mwendo mrefu. Anajaribu kujificha kile kichaka, hakimfanya ajifiche, kinamfanya aonekane. Anainuka kwenye kichaka, anaanza kukimbia tena. Anaiona nyumba, anaingia kwenye nyumba, ile nyumba inakuwa haina milango, haiwezi kumstiri. Anajikuta tena anakurupuka, anatokea mlango wa nyuma, anakimbia, anakuta wengine wametanda kule. Mwisho wa siku anasema Yesu niokoe, ndo anajikuta ameanza kupaa. Anawasha maadui zake chini. Akitua mlimani ndo anazinduka yuko ndotoni. Ni kweli alikuwa na windo. Ng'ang'ania msaada wa Bwana, mche Mungu katika hali ya kumwabudu, fanya ibada.